Mtazamaji, miongoni mwa wasanii ambao tulikueleza tutakuwa nao siku ya leo ni mwanadada fundi mwenye voko zake wanamuita dada wa taifa Ukhti Arafa Hussein. Pembeni yangu ndo nipo naye hapa. Ukhti, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jiji la Morogoro lilipatapo kupokea wasanii wa kasida kutoka Dar es Salaam kuanzia siku ya jana, lakini miongoni mwa wasanii ambao wamefika leo ni wewe hapo. Kipi ambacho kilikuchelewesha mpaka ukafika leo?
Kwa sababu ambazo zilizokuwa nje ya uwezo wangu.
Okay. Ukhti Arafa, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuvuta ikafika hatua ukashawishika kufika Morogoro kuja kujumuika na hawa watoto yatima hasa ni kipi?
Kwanza nilivyoambiwa kwa ajili ya yatima, na mimi pia ni yatima, ni miongoni mwa mayatima, na hata isingekuwa hivyo ningekuja tu kujumuika nao kwa sababu ni moja ya kuwafariji, kufurahi nao hivyo.
Mwezi mmoja ama miwili, mtazamaji, Ukhti Arafa alipata kumpoteza kipenzi chake baba. Kwa hiyo nathibitisha kusema kwamba yeye ni yatima. Kwa miongoni mwa sababu ambazo zimemvuta ni hivyo, lakini pia mbali na hilo pia angeweza kuja kwa sababu Abdulhamid Fanani ni miongoni mwa wasanii wenzake, hivyo hakuna budi kumsupport huyu mwamba. Sasa Ukhti Arafa, kuna vitu vingi sana ambavyo watu wameviandaa hapa katika wasanii vya kuwafurahisha na kuwafariji hawa mayatima. Kwa nafasi yako, kipi ambacho umekiandaa kwa watoto hawa?
Kitu nilichokiandaa si kimoja, vipo vingi, kama nitapata bahati ya kuviimba hivyo vyote. Walokuja kwa ajili ya hiyo basi wasubiri, wasikie na kuona.
Kwa umri uliokuwa nao na nafasi uliokuwa nao katika maisha uliopitia, nadhani unapatapo kuona mayatima mitaani namna wanavyoishi ama kusikia miongoni mwa changamoto ambazo wanazipitia katika maisha yao, hususan kwa walezi ambao wanawalea. Kwako wewe imekaaje ile ama unalizungumziaje na unamwambia nini yule ambaye anamlea mtoto yatima nyumbani kwake?
Ninachotaka kuwaambia wanaolea watoto yatima, wawalee kama wanavyowalea watoto zao wa kuwazaa wenyewe, kwa sababu hata huyo yatima alikuwa na mama yake, alikuwa na baba yake, alikuwa na furaha kama waliokuwa nao watoto ambayo wenye wazazi wao, lakini kutokana tu Mwenyezi Mungu amewahitaji wazazi ndo amewaacha upweke. Lakini utakapomnyanyasa mtoto yatima ni sawasawa, katika nafsi yangu ni sawasawa nahisi najinyanyasa mimi mwenyewe na nafsi yangu. Tuwafanyie tu wema, tuwatendee mazuri hivyo.
Tuwafanyie wema, tuwatendee mazuri ni maneno ambayo ameyatoa Ukhti Arafa, hususan wewe mzazi ambaye upo nyumbani unawalea watoto yatima, kwa sababu hawana ambao wa kuwapa faraja zaidi ya wewe ambaye unawalea hivi sasa. Wewe ambaye pia upo na watoto wako, basi lea vizuri watoto wako kiasi kwamba hata utakapokuja kutoka ulimwenguni, kitokea ukiwaacha, basi wale ambao watakuwa wanawalea wawalee katika misingi ambayo itakuwa mizuri kulingana na malezi ambayo wewe mwenyewe ambao utakuwa umewaachia. Nyuma ya kamera ni Omari mwana wa Salum. Usitoke, bado wapo katika wengi. Siku ya leo tutakwenda kuzungumza nao na kujua mengi katika machache ambayo watajiri katika ukumbi wa NK Social Hall wa hapa Morogoro. Naitwa Rahim Daru.